Kila mmoja ana umbali fulani katika maisha yake. Kila mmoja ana hatua fulani katika maisha yake. Kila mmoja ana historia fulani katika maisha yake. Na leo ninataka nikuambie, Mungu hajakuleta katika umbali huo ili uaibike. Kuna wakati ulikuwa hauna mtaji wa kuanzisha biashara. Kuna wakati ulikuwa unakosa kupata 10,000 kwa siku. Kuna wakati ulikuwa unakosa kupata 500 kwa siku. Kuna wakati ulikuwa unakosa chakula kwa siku, lakini sasa unapata hata mlo mmoja kwa siku. Hata sasa unapata 5,000, 2,000, 10,000 kwa siku. Kuna umbali Mungu alikutoa. Katika umbali huo Mungu hajakutoa ili uaibike. Mungu hajakutoa katika umbali huo ili ufedheheke. Mungu hajakutoa katika umbali huo ili jina lake liaibike, bali ni ili jina la Bwana litukuzwe. Katika maisha ya mwanadamu, kila mmoja ana umbali ambao kwa namna fulani Bwana alimtoa. Bwana hajakutoa katika umbali huo ili uaibike. Kuna wakati haukuwa na kazi, lakini leo Bwana amekupatia kazi. Kuna wakati ulikuwa hauna mke na Bwana leo amekupatia mke. Bwana hajakupatia mke ili uaibike. Kuna wakati ulikuwa hauna mahusiano na watu, Bwana amekupatia mahusiano ili atukuzwe na wewe mwenyewe uinuliwe kupitia wewe, Bwana atukuzwe. Bwana hajakutoa katika umbali huo ili uaibike. Kuna wakati ulikuwa hauna uwezo hata wa kupangisha nyumba, hata wa kupangisha chumba. Bwana amekupatia uwezo huu, si ili uaibike, bali ni ili Bwana atukuzwe kupitia wewe. Safari ya imani ni ushindi wa uaminifu wa Mungu. Hatua uliofikia kwa sasa si kwa bahati mbaya, bali ni kwa nguvu za Mungu, si kwa nguvu zako, bali ni kwa mkono wake. Kama amekuleta katika umbali hivi, ni ushahidi kwamba hajamaliza kazi yake, kazi yake bado inaendelea. Bwana hajakutoa katika umbali huu ili uaibike, bali ni ili utukuzwe. Mungu ni mwanzilishi na ndiye anayekamilisha safari yetu. Katika kitabu cha Waebrania 12 fungu la pili, Biblia inasema tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na yeye mwenye kuikamilisha imani yetu. Kile Mungu alichokianzisha hukamilisha kwa utukufu wake. Safari yoyote iliyoanzishwa na Mungu inakamilishwa na Mungu na haikwami. Inakutia moyo, safari yako imeanzishwa na Mungu, ataikamilisha. Zidi kumtumainia yeye aliyeanzisha safari yako, ataikamilisha. God never start something he does not intend to finish. God does not start something that he does not intend to finish it. Kila ambacho Mungu amekianzisha anakimaliza. Bwana amekuanzishia masomo, utamaliza. Bwana amekuanzishia biashara, ameruhusu anzishe biashara, utafanikiwa. Bwana ameruhusu uanze kujenga, utamaliza kujenga. Bwana ameruhusu uwe baba uwe mama, ameruhusu uwe mume uwe mke, utazaa siku moja. Bwana ameruhusu usome, amini kuna siku utapata kazi. Bwana ameruhusu uanze safari yoyote, ni lazima ikamilishe. Hakuna safari iliyoanzishwa na Bwana iliyoishia katikati. Hata asimame nani kuzuia, safari iliyoanzishwa na Bwana inakamilika. Nikutakie muda mwema. Kilichoanzishwa na Bwana Kinakamilishwa na Bwana. Usikate tamaa.